Kwa mashe.
Bana salama ndugu zangu.
Mungu anasaidia.
Ah sana.
Lidude limeenda wapi lidude?
Alhamdulillah.
Lidude limeenda wapi lidude letu? Mbona kama wanalalamika upande wa pili wanaonewa?
Ukiona watu wanalia ujue kuna jambo.
Simba wanalia.
Wanalia. Mmoja Mandala Simba tunaonewa. Ila nilimpigia nikamwambia usilie tena.
Au ulimkatalia?
Nimwambia usilie tena. Mwanaume alie.
Kuna bro nilikuwa naye akana ananiambia ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Ni kweli? Ila mwanaume hapaswi kulia baba. Mwanaume anapaswa kukulilia ndani. Mwanaume anataka kutoa chozi. Mandala alitoa chozi. Na mimi nilimuelewa of course. Unajua unaweza ukalia ili umalize machungu uliyoko nayo ndani. Inawezekana alilia Mandala akapunguza machungu aliyoko nayo ndani na hasira alizokuwa nazo.
Machungu.
Alikuwa na hasira sana.
Lakini alikuwa analilia Simba.
Analilia kwa ajili ya Simba. Sasa hii ndio inaitwa unapenda timu kuliko mpira wenyewe. Mandala anapenda sana Simba kuliko. Baadaye nilimpigia akaniambia, mimi nikamwambia kwa nini ulilia? Ananiambia nililia kwa sababu hii ni urithi. Yaani Simba aliachiwa na mama yake.
Ni urithi anatembea nao.
Ujumbe wake hapa.
Yani kwamba kumbe bi mkubwa ameondoka alimwachia ile timu.
Asabi mkubwa bwana alipoondoka aliwachia ile timu, kwa hiyo yeye anaitetea. Sasa anaona timu inaonewa, timu inaonewa kwa yake ilibidi aumie. Unaona aliniandikia hapa, ananiambia mimi naambia kwa nini ulilia kaka? Wewe ni mtu mzima ungenyamaza, wewe mwanaume bwana. Akaniambia bwana, mimi brother sijapenda kabisa Simba. Anasema Simba bwana ni urithi wa mama yangu. Alafu mama yangu alifariki, sasa mama yangu amefariki, kwa hiyo ameniachia urithi wa Simba. Basi Simba ikionewa mimi nahisi ameonewa mama yangu akiwa huko ahera.
Ah, kumbe kuna urithi wa watu.
Kwa hiyo bwana Mwamba yeye anaumia, mama yake alikuwa anapenda sana Simba. Sasa akamrithisha kijana wake Mandala. Kwa hiyo Mandala anavyoona Simba inaonewa ni kama mama yake anaonewa.
Sasa wakati yeye akiambatana kwa mashabiki wa Simba banalia bana huko mtaani, kwenye peji ya Simba kuko kimya sana. Sasa sisi tuambie, unadhani kinaendelea nini? Kwa sababu kuna watu yanasema mengine kwamba kuna vikao vya chini chini, watu wanapingana huko kwamba tucheze ama tusicheze, pamoja na kwamba lilishaamuliwa.
Simba anachokifanya, Simba unajua waliingia mtego mbaya sana.
Ule ukimya.
Waliingia mtego mbaya, na mtego walioingia ndio unawafanya sasa hivi wasiposti chochote. Wao tarehe 10 waliandika taarifa kwa umma kwamba wanaungana na bodi ya ligi, na wakisema hawa, ile taarifa yao kama uliiona kwamba bodi ya ligi haiwezi kuvunjwa na timu moja, kwa maana bodi ya ligi haiwezi kuamriwa na timu moja kwamba wakati ligi na vilabu vingi.
Wakati ligi na vilabu vingi.
Kwa hiyo wao kama Simba wako tayari, wanasubiria tu mechi, muda wa mechi ufike wacheze siku ya tarehe 15. Ilikuwa tarehe 10 hiyo. Walikuwa wanawatikisa Yanga Afrika kwamba waache kuwavuruga bodi ya ligi. Lakini baada ya hapo tarehe 12 wakaja na taarifa nyingine. Walishapata alert sasa hapo, walishachombezwa. Unajua kuna chombezo waliipata bwana kwamba hii mechi inasogezwa tarehe 25 kutokana na 1 2 3 4 5.
Mbele.
Kwa wao baada ya kupewa taarifa za ndani ndo akaja na ile taarifa tarehe 12 kwamba bwana sisi kama Simba Sports Club hatuko tayari kwa
Yani walivyokuja kugundua kwamba dabi inabadilishwa tarehe.
wao hiyo tarehe 12 ndo wakaandika hiyo taarifa bwana, Simba Sports Club tunajiandaa na mechi yetu tarehe 15 tutaingia uwanja wa Mkapa. Sio kwamba tutaenda kwenye mechi, tutaingia kibabe kwenye uwanja wa Mkapa, na tunaomba mashabiki wetu tukaujaze ule uwanja sababu sisi mechi tuko nayo.
Tutaingia.
Sasa baadaye kwenye para iliyofuata wakasema taarifa yoyote ambayo itakuja kuahirisha mchezo itakuwa ni batili, na sisi hatutakuwa tayari kama Simba Sports Club kupeleka timu uwanjani tofauti na tarehe 15 Juni. Wao walijilimit, walijifungia kwenye chungu chao au kwenye kichumba chao kwenye hiyo taarifa tarehe 12 kwamba hawatakuwa tayari kwenda kucheza tarehe tofauti na Juni 15. Hiyo ndio taarifa ambayo inawatafuna mpaka leo. Na kama unakumbuka siku ya Juma ngapi katoka taarifa siku ya Ijumaa kwamba wao siku ya Jumamosi wataenda kwenye mazoezi ya mwisho, na tayari wameshaongea na serikali, wameshatuma barua serikalini. Ilikuwa ni barua yao waliomba muda mrefu kidogo, tarehe 9.
Na walituonyesha barua ya wizara ile.
Wizara ya Michezo kupitia kwa Boniface Tamba ambaye ni mkurugenzi wa michezo wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, taarifa ile kwamba Simba wameruhusiwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wameomba siku moja kabla ya mchezo, lakini wakiwekewa msisitizo kwenye paragraph namba 4 ya mwisho kwamba lakini mnapaswa kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa na bodi ya ligi, pre-match meeting na mambo kama hayo.
Kwenye ya mwisho wazingatie.
Kwa hiyo ile pia iliwa guide Simba kuhusiana, wamepewa uwanja sawa, lakini lazima wafuate taratibu za bodi ya ligi. Sasa barua ambazo zimewaumiza Simba ambazo paka leo hawawezi wakapost paka sasa ni ile barua tarehe 10, kwanza kuwa upande wa bodi ya ligi kwamba sisi kama Simba hatutakubali kuona timu moja inaipelekesha bodi ya ligi.
Pale walikuwa upande wa bodi ya ligi, na wakati walikuwa wanaendelea kuposti taarifa kwamba mechi ipo,
Wa bodi ya ligi.
Mechi
mechi ipo, kama mechi ilikuwa yao bado siku tatu wanawapa ile wanawapa tu deadline mechi tarehe
Bado siku 2, bado siku 3, bado siku 4. Ahmed Ally aliwaita paka mashabiki kutoka mikoani, aliwaambia waje.
alo pia waje.
Na taarifa ambazo mimi ninazo za uhakika, kuna baadhi ya mashabiki wamefika Dar es Salaam siku 2 kabla wakiamini ngoja tutangulie mapema dabi tarehe 15.
Wako mjini. Dabi ipo. Na wasi wanaoamini, unajua Simba ni lidude, ni lidude likubwa lile.
Timu kubwa.
Timu imefika finali.
Timu kubwa.
Ni lidude likubwa, timu iko namba 5 kwa ubora.
dude kubwa lile.
Brother, kuna watu sasa hivi wamechukua neno langu dude likubwa, wamehamishia kwa Yanga Afrika. Alafu ananipigia simu, oya, dude dude. Kuna watu wanapiga, oya, mtu wa kijijini ananipigia simu huko Moshi huko Chekereni. Bwana Friji Bovu, kuna watu wanatumia jina lako la dude likubwa. Sasa hivi wamehamishia upande wa Yanga Afrika, unasemaje? Nikasema inaweza dude likubwa inakuja kutokana na awamu.
Una mpango wa kufungua kesi?
Kwa sababu amechukua lile neno. Acha alichukua kwa sababu Yanga si Yanga wameshinda, wanasema wameshinda kesi. Kwa hiyo Yanga kama wameshinda ni lidude likubwa kwa upande wao, lakini kwa mpira, muktadha wa mpira wa miguu mimi nilisema Simba ni lidude likubwa kwa sababu wako finali ya Confederation, lakini pia wako nafasi ya 5.
Ndio sahihi.
Kwa kipindi kile walikuwa nafasi ya 4 kwa vilabu, ubora wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo nikasema Simba ni lidude likubwa. Sasa watu wengi sasa hivi wananipiga mimi kwa sababu mimi si ndio nilikuwa na post sana ile Simba lidude lidude na mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku Simba mpaka sasa hivi hawaposti, unajua kwa sababu gani? Barua zao mbili zimeshawafunga. Ya kwanza wako karibu na, yani walikuwa upande wa wanawasupport bodi ya ligi. Ile ya tarehe 10 na ya tarehe 10 ndio walikuwa na support bodi ya ligi. Ile ya tarehe 12 walisema hawatapeleka timu uwanjani kwa namna yoyote ile, na taarifa yoyote ya kuahirisha mchezo itakuwa ni batili. Kwa hiyo taarifa ya tarehe 12 inawatafuna wao Simba, kwa maana sasa tutapelekaje timu na tutaanzaje kuposti mitandaoni na wakati tulisema tupeleke timu? Sasa mimi nataka niwaulize Simba, hawakupata mwongozo, hawakupata alert, hawakupata ishara yoyote, indicators kwamba hii inaenda kuamuliwa na mama?
Viongozi wao si walikuwa, si tumemwona mwenyekiti Mzee Hassan Dalali Dodoma alikuwa Ikulu.
Kwa sababu kama walikuwepo, lakini kama ingekuwa Simba wanafahamu kwamba hii sasa bodi ya ligi wameshashindwa baba, TFF na bodi ya ligi hii wameishindwa hii ngoma.
Ngoma iko juu.
Sasa ina maana kwa hamna hata mtu hata mmoja aliyosomea Cuba.
Mama kaona mnataka kunichefulia wapiga kura wangu.
Ndio nataka niulize, Simba hamna hata mmoja aliyosomea Cuba? Hakuna friji bovu mle ndani kwamba na yeye aambiwe kwamba bwana hii jambo linaenda kwa mama.
Wapi hapo bwana?
Kwa sababu ina maana hawajadokezwa.
Kabla ya safari ya kwenda Dodoma.
Sasa mimi najua bodi ya ligi waliwasiliana Simba bwana, hii mechi inasogezwa 1 2 5, ndio maana Simba wakaja na ile taarifa yao tarehe 12 wakaja na hiyo taarifa
Lazima.
Taarifa yao kwamba
kwamba wakakasirika, sukari zikawapanda kwamba tulishakubaliana mechi ipo, sasa kama mechi hamna.
Na huo muda kuna mtu anatoka Uvinza anakuja kwenye dabi.
Mtu ametoka Uvinza kaka, mtu ametoka Matombo Morogoro sasa hiyo. Mtu ametoka zake huko mbali, wengine wametoka huko Kigoma huko.
Kiela huko.
Kiela huko, mtu ameshaambiwa waje uwanjani. Kwa hiyo Simba, na tulikuwa tunawaambia jamani, unajua kuna wakati tuongee ukweli. Simba wanakosea sana mashabiki wao. Sana sana sana. Leo mashabiki wa Simba wanalia kwa mengi. Kwanza
Hapo mimi ndo nakusikiza kwa umakini ulipozungumzia mashabiki kwa sababu ndio wenye mpira sasa.
Simba wanaonea mashabiki wao. Tuliwaambia hata wakati wa mechi ya RS Berkane na Simba kuchezwa Zanzibar, wakati tayari taarifa imeshatoka ile kwamba mechi itachezwa Zanzibar, CAF waga anaga mlongolongo. CAF sio TFF na bodi ya ligi.
Hiyo mbili.
Wale wanafuata kanuni na taratibu.
Wakisema wamesema.
Hawapigiwi simu na mtu wa juu wale baba. Wale wakisema amesema na hawafuti.
hamna kigogo.
Sasa wa Simba wameshaambiwa mechi ni wapi? Zanzibar. Wao wanaanza kuambia mashabiki waje kwa Mkapa na waendelee kukata tiketi.
Benjamin Mkapa.
Tena Ahmed Ally anaongea. Siku zimesalia bado, yeye yuko Morocco anaita mashabiki waje. Brother, mashabiki wanatumia nauli. Wanawaonea huku bado tiketi ya zile za tarehe 8 wameshasema watatumia wapi? Zile za tarehe 8 walisema watatumia tarehe 15. Unaelewa? Tayari watu washachoma mafuta. Brother, kiingilio sio issue. Kiingilio ni hela ndogo sana. Sasa 7,000 sio 8,000, 10,000. Hiyo ni hela. Issue ni kwamba mtu anasafiri kutoka mbali, anakuja anakaa hapa, amelipia hoteli au labda amelipia guest na mambo kama hayo. Kuna chakula, kuna watu wanatoka nje ya nchi. Mimi rafiki yangu ametoka UK brother, ametoka UK, wako watatu kwa ajili tu ya dabi ya Kariakoo. Wamelipia apartment, wamekaa siku mbili, wanasubiria dabi, alafu mechi hakuna. Wewe unafikiria ni shilingi ngapi? Hela ni nyingi. Badala waungane wapige kelele kwamba kwa nini tarehe 8 dabi haijachezwa, wao wakawachia mzigo Yanga Afrika. Wao Simba wakakaa kimya, azifu hakuna kilichotokea. Kwamba wao tarehe 8 wa tarehe 7 walizuiwa kuingia uwanjani. Na juzi mimi niliposti taarifa yangu kama uliona, mara baada ya Simba kuandika taarifa kwamba wao wanasubiria taarifa Wanasubiria ripoti ya uchunguzi. Mimi nikaposti, uliona ile picha nimeposti kaunda yangu ile ya miaka 2003.
Unaipendaga ile kaunda?
Sana, ile kaunda imenipa hela nyingi sana.
Ile ambayo umekaa umegamia sofa ile.
Ile kaunda ile kiboko. Mimi nikaandika nikasema Simba nyewe mnadai ripoti ya nini? Maana ripoti yenu nyewe mlidai usiku ile tarehe 7 usiku, lakini hamkuweka msisitizo. Sasa leo mnataka ripoti ipi? Mara baada ya kusikia Yanga wanataka ripoti ya uchunguzi, na wakasema nao wanataka ripoti. Mimi nikaambia kwenye barua yenu ya tarehe 10, nyewe ripoti mnayotaka ni ipi? Ninyi mliamua kukaa kimya na mkakubali mcheze mechi na mshaanza kupost mechi mnayo, si ndio? Leo mnataka nini? Ahmed Ally akanifuata inbox akaniambia sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuomba haki yetu. Lakini nikamwambia ninyi kama Simba hamkuweka msisitizo. Hakuna anayekataa kwamba Simba hajaomba haki yake, lakini hawakuweka msisitizo kama ambavyo Yanga waliweka msisitizo na kuweka nguvu na kupiga pressure bodi ya ligi, tunataka wajiuzulu, tunataka fulani atoke, fulani atoke, na walikuwa wanawataja na majina.
Walivyotumia nguvu.
Sijui unanielewa vizuri. Na hatucheze na kweli hawakucheza. Sasa Simba wao walikuwa mrengo wa kukubali mechi. Tarehe ilivyopangwa wao ndio wa kwanza kwenda uwanjani, wakawa wanawapa bodi nguvu, bodi ya ligi wanawapa nguvu pamoja na TFF kwamba Simba si wapo, wako upande wetu. Lakini Simba alivyoona maji yanafika hivi sasa, dakika ya jioni Simba anasema hatutakubali mpaka na sisi tupate nini. Lakini tarehe ya kucheza mechi ilikuwa pale pale. Sasa mashabiki wanalia kwa mengi. Kwanza wamechoma nauli ile tarehe 8 mara tatu.
Alafu imekuwa mara tatu sasa. Tarehe 8 ile ya RS Berkane na hii.
2000 ile RS Berkane, lakini kuanzia 2021 watu walichoma nauli, Yanga walikimbiaga, walikimbiza gari ile. Kumbuka ile ni mwendo wa ngiri mkia juu.
Wenyewe Simba hiyo hawakuwafuata Jangwani.
Simba wala hata hangaika kipindi Simba unajua ni wapole na ilo walinyamaza kwa sababu katika kipindi ambapo Simba alipaswa kuchukua pointi 3 ni kipindi kile. Kwa sababu tayari officials walikuwepo, match commissioner, GC, yani general coordinator, sijui maofisa wote wamefika pale uwanjani. Ilikuwa ni swala tu la kipenga kupulizwa, Simba kupewa pointi zao 3, lakini Simba hakudai. Sasa angalia Yanga ambao walivyokimbiza kwako sawa. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapambania haki yao. Na kama ulikuwa unanisikiliza vizuri, kuna muda nilikuwa nakwambia Yanga wanachokifanya ni kutaka haki yao, kwa sababu kanuni hairuhusu kuahirisha mechi siku moja, siku hiyo hiyo ya mechi. At least masaa 72, ikishindikana basi masaa 24, kukiwa na jambo nyeti sana, jambo zito sana ambalo linaweza kuharibu labda amani uwanjani, tafaruku na mambo kama hayo, labda mafuriko, hiyo ndio inaweza kaahirisha mechi. Lakini sio tu mtu anasema bana mechi haahirishwe. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapambania haki yao.
Friji tunaweza tuka
Sasa tuje hapa kwamba Simba kwa nini analia? Mandala analia kwa nini? Sasa Mandala ameona sasa Simba wamezidiwa. Wamezidiwa Yanga, jambo lao limetiki. Jambo la Yanga kutiki ni kwamba matakwa yao yamefanyiwa kazi. Takwa la kwanza ni wamejiuzulu. Wewe unafikiria kwa nini Yanga walifurahi mara baada ya kuona mama amepiga picha yuko mama Ghalib Saidi Mohamed? Kwanza tu kumuona Ghalib Saidi GSM wakafurahi kwamba he, huyu ndo anatufanya tutambe mjini, yuko pale.
GSM.
iko na mama.
Yuko Arafat Haji pale.
Arafati Haji aliyosema maji yaliyotulia yana kina kirefu, na yeye ndo aliyosema dabi hatuchezi siku ya kwanza kabisa, yuko pale.
Anakuambia ogopa sana maji yaliyotulia.
Alafu yuko Chuma Andrew Mtine aliyosema finito, yuko pale. Sasa walivyoona tu viongozi wao wakajua jambo limeisha. Yanga hawakusubiria bodi ya ligi wajiuzulu, Yanga walianza kusherekea mara baada ya kuona viongozi wao kuna mheshimiwa rais. Sasa watu wa Simba walivyomuona dalali, hapo ndio mtihani kuanzia.
Na maswali mengi alikuwa kwa dalali, watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi.
Yanga ameenda GSM, watu wazito wazito. Na GSM sio kiongozi wa Yanga ujue, ni mfadhili tu.
Fadhili.
Ni mfadhili.
Lakini mfadhili ana nguvu kuliko kiongozi yoyote wa Yanga.
Anatoa mpunga.
Yeye ndo anatoa hela, yeye ndo ameleta Kimaele, yeye ndo kawapeleka finali. Kwa yule ana hadhi, ameenda pale mtu mzito. Hapo akiangalia makamu wa rais, mtu wa level ya juu. Akiangalia Mtine, mtu wa level ya juu. Alafu akiangalia Simba anamkuta dalali Hassan Hassano, shangazi
Nasikia hiyo paka. Nasikia hiyo paka ndani kuna uongozi, kuna watu wameanza kuhoji.
kulichafuka kaka. Maka akiangalia anamkuta mzee wangu wa hivi.
Lakini si alikuwa mwenyekiti mzee Dalali mwenyekiti.
Alikuwa, wewe unasema nini bana, nitakufukuza ujue.
Sawa, samani, lakini si ndio mwenye Simba yake wanasema.
Alikuja, alikuwa.
Kwa kipindi cha sasa hivi afai.
Rashidi, mimi nakufukuzaga hivi hivi.
Kwa kipindi cha sasa hivi afai.
Sawa, tuendelee.
Yaani yule walivyomuona tena amecheka.
Mzee Dalali.
Unajua wewe umeenda kwenye jambo zito unatabasamu. Dalali ametabasamu meno yote nje. Watu wanasema he, tayari.
Shughuli.
Alafu huku upande wake akiangalia anamuona Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Alafu akiangalia anamuona mwana Hassan Hassano. Alafu Mangungu. Yaani Yanga majitu yameenda pale majitu.
Majiant.
Majiant wao makamu wa rais Mtine, alafu GSM mwenye Yanga yake, mwenye uchungu na hiyo timu.
GSM. Mwenye uchungu wake.
Alafu ukiangalia huku Mangungu, Dalali, Hassano, Shangazi. Watu wasema pale CEO yuko wapi?
Mangungu ambaye anamaliza muda wake.
Mangungu yeye amaliza muda wake, anaenda kugombea.
Ambaye anamaliza muda wake sasa hivi.
Mangungu yeye anagombea, watu wanajua kabisa pale ndio mzee pale. Pale Ndio mzee imeenda. Lakini mwisho wa siku kinachowauma zaidi wana Simba, baadhi ya viongozi wa bodi wanahoji kwamba inakuwaje hili jambo wameenda watu wengine wakati CEO hajaenda. Zubeda, Bi Zubeda Sakur mbona hakwenda?
Kwa hiyo kungekuwa na ukubwa sana angeonekana Boss Mo Dewji pale.
Angeonekana Dewji pale. Basi
Kwa sababu si Ikulu pale tunazungumzia ni Chamwino ile.
Chamwino brother, unavyoitwa Ikulu sio mchezo.
Ikulu ya Mama Samia. Sio jambo dogo. Kwa mzee Dalali ameenda, mzee Dalali.
Ikulu chai brother, chai ya Ikulu imeumiza watu wengi wa Simba.
Mzee Dalali na Sanua
Chai ya kwa hiyo chai ya Ikulu ndio imepelekea hicho ambacho kinachoendelea hivi sasa.
Chai ya Ikulu imeumiza sana viongozi wa Simba baadhi kule ndani kwamba hivi dalali anakunywa chai ya Ikulu.
watu wanahoji kwa nini?
Dalali akashindwa kujenga hoja.
Yaani pale dalali kapewa chai ya Ikulu.
Kwamba kakosa kutia uzito. Kwamba mama haiwezekani si hatucheze.
Pale kwa sababu mama alivyowaita, mimi niwaambie tu, mama pale aliwaita kwa ajili ya kusuluhisha, kuwauliza wote wa pande mbili, sio kuwalazimisha kwamba bana ninyi Simba haya yamekwisha tokea, hataki kujua kitu gani kilisababisha, na ninyi Yanga haya yametokea, hataki kujua yaliyotokea, lakini mkacheze miamalize, kwa sababu dabi ndio maisha ya watu.
Sio kuwalazimisha. Na nyinyi Yanga. Ndio. Njooni mmalize hii mechi.
Haya, ninyi Simba mnasemaje? Ninyi Yanga mnasemaje? Sasa ukiingia Ikulu kaka, kwanza zile AC, kwanza zile AC zinaanza kupiga ukiwa nje, AC za Ikulu.
Huwezi kubishana.
Sasa dalali ndugu yangu na AC sasa hivi wewe unafikiria dalali sasa tumia AC. Ukiingia tu pale kwanza atmosphere, hali ya hewa, afu mbele ya mama.
Afu kikao chenye cha watu kama wanne na mheshimiwa rais watano.
Na mheshimiwa rais wa taifa. Ukiangalia watu wa Simba.
Yaani unamuona huyu hapo, sio yule kule.
Watu wa Simba unajua wanakasirika sababu gani? Watu wa Simba walioenda mmoja tu ndo ana nguvu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Alafu ukipiga hesabu watu wa Simba walioenda, ngoja nikwambie watu wa Simba walikuwa wengi zaidi kuliko wa Yanga.
Kwa Yanga.
Mangungu, Dalali, Hasano na mzee mwingine yule pale na Rashid Shangazi.
Watatu. Watano.
Unaona bana. Simba of course walikuwa wanafika kama watu watano. Yanga wako wao watatu tu. Sasa wakiangalia Yanga watatu ni majiant, alafu Simba ameenda kiongozi ni mmoja mwenyekiti. Mwingine Rashid Shangazi kwenye bodi. Hao wengine wanachama watiatia ubani. Sasa tumetuma watu wa kutia ubani kule au kwenda kumwambia na mama ni kweli sawa, lakini mama, kwa nini mechi imeahirishwa tarehe 8 na tarehe 15? Tutawaambia nini mashabiki wetu? Si ndio?
Watu washasafiri kutoka Kyela huko.
Watu washasafiri wa Kyela kutoka Kigoma, watu wamesafiri kutoka nje ya nchi. Mama, tutawaambia nini? Sababu mama hawa ni wanachama wa Simba na Yanga. Mama hawa ni mashabiki wana mioyo.
Na wewe wenyewe mpira.
Mama hawa ni mashabiki hawana maisha. Tunajua sisi tunaishi chini ya $1. Lakini mama, kwa nini mechi imeahirishwa? Na itaendaje kuahirishwa tena hii tarehe 10? Tutawaambia kitu gani? Kwa sababu okay, tunajua hawa ni wapiga kura, lakini tunawaomba lugha gani ambayo itaweza watatuelewa na sisi ili wakuelewe na wewe.
Ah, yani umesimama sasa wewe ndio kama mzee Dalali unaongea na mama Samia.
Dalali sasa hiyo.
Dalali alishindwa kuongea hivi kama unavyoongea wewe.
Sijasema ameshindwa, msindishe maneno. Ninyi
Tuendelee mzee Dalali.
mnachokonoa friji nyinyi. Yaani hapo mimi nasema kwamba watu wameangaliwa viongozi. Sasa pale anaongea ni Mangungu, wao vile anaongea nani pale? Dalali pale anachagiza tu.
Sawa.
Sawa. Chai ipo pale. Yaani sasa hiyo pale dalali sawa, lakini Mangungu ndo anaongea wake, wewe niambie Mangungu. Mangungu anaweza akabisha nini sasa? Mheshimiwa yule unajua Mangungu ni alishakuwa mbunge.
Ashakuwa mbunge.
Mangungu kwa taarifa za ndani anaenda kugombea.
Anarudi tena.
Na ndo muda wake unaisha sasa hivi. Unafikia Mangungu pale anasemaje?
Hivi tuongee kwa sekunde 30 kwa uchache kidogo kwa upande wako. Hivi au Simba walikuwa wanaamini kweli Yanga hawatakuja? Ndio maana wao wakaikazia tarehe 15.
Katika vitu ambavyo Simba alikuwa anataka kuishi ni kuchota pointi 3. Kujichotea.
Ah, kujichote.
Yaani hiyo ndio Simba katika vitu wanakasirika sasa hivi ni hiyo kwamba tulikuwa tumeshajiandaa kujichotea pointi zetu.
Tunacho na ubingwa.
Mara ghafla mzigo umepinduka. Alafu wale wanafurahi. Ogopa sana Yanga akafurahi kaka. Yanga akishafurahi, ya maana wachezaji wameshakubali. Viongozi wameshakubali.
Wanakwambia hadi Pacome kabadilisha rangi ya bleach.
Na wewe unaona Pacome lini kacheka Pacome?
Kaweka bleach ya kaki.
Pacome anacheka mazoezini kaka. Ina maana tayari anaona la hatunao hawa. Sasa Yanga wao wanafurahi. Mwanzo Simba alikuwa anafurahi. Kibano kimegeuka kipindi kibaya sana. Yaani
Kibano.
kibano, yani kibano kimegeuka kipindi kibaya mno. Unajua kibano kingegeuka kibano kingegeuka tarehe ngapi unajua? Mechi tarehe 15. Kibano pale kingetiki tarehe 8 kuelekea tarehe 15. Alafu mechi msisitizo kawepo kwamba Yanga wakatimiziwa na bodi ya ligi wamefanya kitu cha kibaya sana ambacho kinawatesa Simba leo.
Kipi?
Simba wana hasira na mguto wewe.
Simba na hasira na Mguto na kina na Kasongo. Yaani wameshinda kujiuzuru siku zote hizo.
Wanakuja kujiuzulu muda ambao Yanga ametoa matakwa.
Timing ni mbaya. Yaani timing ni mbaya sana kwa sababu wale Yanga wameomba matakwa yao.
Bad timing.
Kasongo hatukutaki baba. Inatosha.
Mguto.
Mguto umesigina kanuni baba. Wewe umewafanya Simba akafurahia tarehe 8.
Kamati ile.
Kamati ya eneo ya saa 72 ya dharura imeruhusu mechi isichezwe.
Na ndo haipo tena na wenyewe.
Asubuhi unatuambia tupeleke timu, baadaye mechi hamna. Yanga akasema hatukutaki. Na wewe Kasongo hatukutaki. Umeshindwa kusimamia. Sasa mnyama yeye akawa yuko upande wa bodi ya ligi. Msiwaguse bodi ya ligi, kwanza timu moja haiwezi kuwafukuza bodi ya ligi mpaka timu ziungane na mambo kama hayo. Haya, ghafla
Wamefukuzwa
Yanga wamewafurumusha. Sasa timing ile ndio inauma Simba hadi kesho baba. Yaani Yanga Simba hawajali kwamba tarehe kupelekwa 15. Na hapa sasa ndani.
kwenda tarehe 25.
Na hapa sasa ndani.
Alafu hapo hapo friji
Msiniondoe kwenye njia. Yaani na kuwapa za ndani kwamba Simba wao tarehe 15, tarehe 25 hawajali.
hawaogopi.
Kinachowakera Simba na kinachowatafuna mno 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 ni kwamba kwa nini Kasongo na mwenzake Mguto hawamo? Kwa nini wamekuja kujiuzulu Kasongo siku ya mwisho?
Wakati Yanga wamesema.
Wakati Yanga amesema, kwa sababu angejiuzulu mapema matakwa ya Simba pia angekuwepo ndani kwamba sisi
Na kipindi hicho mapema Yanga alikuwa hajatoa tamko lolote.
sasa si Yanga toa tarehe ngapi ilikuwa ile Ally Kamwe aliongea ilikuwa tarehe ngapi?
Juzi juzi.
Kwa sababu ukipiga hesabu siku ile Yanga ameongea alafu ikatokea labda amejiuzulu, Simba angepeleka timu. Hiyo tarehe 15 angecheza na Yanga angekubali kucheza, lakini ingekuwa bado haijaondolea Simba nini hii pressure ambayo wanao kwa sasa. Kwa sababu sawa wameitwa na mama. Mama of course unapomuona mama, mama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Final say.
Anaongoza watu na viumbe vyote vilivyomo. Yaani mama sio tu anatuongoza sisi. Unaelewa vizuri? Mama anaongoza na viumbe vyote.
Nakuelewa vizuri.
Wanasema kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais ni sheria.
Ndio nakwambia.
Yaani kwamba lazima uitii.
Kwa maana mama hivi vilabu sio wao wanaita oh bana serikali haipaswi kuingilia masuala ya mpira na nini. Okay sawa, tungemaliza hili swala.
Tusingemaliza.
Tungemaliza.
Tungeendelea kubishana.
Eti oh FIFA atatufungia, FIFA serikali ni ya kwanza, FIFA inafuata. Serikali ni ya kwanza alafu kwa sababu serikali ina hoja, hawa ni watu wake.
FIFA inafuata.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ikachezwa, vita itokee. Vita ikitokea FIFA atakuja kusuluhisha. Kwa sababu mimi nakwambia mfano
FIFA hayupo.
Au watu waandamane.
watu waandamane kisa mpira. Sababu mpira ni starehe. Ndio maana wanasema play fair, be positive. Watu hawataki kuumizana kwenye mpira sababu mpira ni amani na upendo na starehe. Kwa mama alichokifanya yeye kama muhimili wa nchi kutetea maslahi mapana ya taifa lake kwamba bwana, nimeona watoto wangu wa upande wa pili hawana furaha Yanga. Na sio tu furaha, wanatishia. Mama ameona kwamba hii amani itavunjika kwa sababu wapiga kura mnawauzi.
Wapiga kura wake mnawauzi.
Wewe huwezi kusema kwamba wapiga kura, Ally Kamwe ameshaongea maneno mazito kwamba yoyote atakayegusa pointi zetu tatu atatujua sisi ni nani. Sasa pale ile tayari ile ni vita.
Nguvu ya wananchi.
Ukishasikia nguvu ya wananchi, maana hapa sasa kuna shughuli inaenda kutokea. Nani huyo anahangaika na gari jamani kupaki masaa yote? Kwa hiyo mwisho wa siku mama pale ameenda kutuliza upepo kwamba bana, naombeni mechi ichezwe, tuondoe hizi heka heka, tuondoe hizi purukushani, tuondoe hizi nini. Kwa mwisho wa siku Simba sio kwamba hawapeleki mechi. Simba timu wanapeleka. Ila mashabiki wa Simba wanawaambia viongozi wao, ninyi mmekuwa baridi sana.
Mpaka leo kimya.
Mmekuwa kimya, yani hadi leo hamjaposti chochote. Lakini licha ya kuposti, mashabiki wa Simba wanasema sisi hatutaki kusikia hiyo mechi inachezwa.
Hawataki.
Na sio mashabiki wachache, 75% na kupeni za ndani